Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na shangazi yetu, shangazi yake na Salama. Muda sio mrefu sana tumeshuhudia shangazi akikiwasha, akasema kabisa hataki kwake mtoto wa mtu sababu ya tabia za yule binti. Lakini tunashukuru kitu kimoja, shangazi, umefanikiwa kumtibu yule msichana.
Ndiyo, nimefanikiwa kumtibu na kapona.
Umefanyeje fanyeje mpaka unafanikiwa?
Nilihangaika kwa wataalamu mpaka kapona.
Ulihangaikaje yani?
Nilimpeleka kwa wataalamu, ibidi nimtibie akapona.
Yeah. Tumeona sasa unakuja mwishoni ameshapona, unakuja na ufukuza, imekuwaje kwaje?
Ana tabia zake za ajabu ajabu.
Kivipi yani?
Make naona huko mbeleni atakuja kutembea na mjomba wake.
Kwa tabia zipi alizokuwa tusimulie tabia zipi labda alikuwa anazionyesha pale nyumbani unapoishi naye, maisha yake, jinsi mnavyosalimiana mle ndani, labda vitambo vitambo, wasichana wadogo tunajua wanakuwa na maneno maneno mengi, kuna nini kikubwa?
Sasa time anakuwa ananijibu jeuri, nikimwambia mwanangu naomba basi ukafanye kitu fulani, ananijibu anavyotaka mwenyewe. Halafu huwa anavaa kanga nyepesi. Anaenda kuosha vyombo, anainama. Mjomba wake anapita, anaenda kuoga. Je, tayari kashamtamanisha mjomba wake?
Lakini wale ni wastaarabu, yani binadamu kawaida tuna ustaarabu kwamba labda huyu ni mjomba wangu, huyu ni mwanangu, huyu ni nani.
Hamna ustaarabu huo. Kuna yale mambo, hakuna ustaarabu huo hapo.
Sawa. Tumemjua Salama akiwa mkubwa na akiwa na migogoro migogoro mingi, fujo fujo nyingi. Labda sasa kipindi anakuwa Salama alikuwaje kuwaje mpaka anakuja kufikia hapo alipo sasa hivi?
Alikuwa ni mtoto mzuri, mstaarabu. Hakuwa vile alivyokuwa sasa hivi. Na vile alivyokuwa anasoma inaonekana alikuwa anatembea na wanaume za watu, mimi sijui. Kwa ule muda anaopita kwenda shuleni, huwa anakutana na vipengele pale katikati. Kwa hiyo nilikuwa sijui. Mimi nimekuja kujua kashakuwa konki.
Maana anachukulia hili swala la waume za watu swala la kawaida kawaida.
Swala la kawaida kwake. Katembea na mwanaume wa kwanza, kampa matatizo.
Ndio tunakumbuka ile.
Karudi nyumbani, nimepoteza pesa zangu, nimekopa, nimeenda kumtibia, kapona. Akarudi pale nyumbani akakaa kama wiki moja mstaarabu mstaarabu, akaanza kutoka usiku za manane. Anarudi muda sio mzuri. Je, mjomba wake mle ndani sana na mimi nipo vile vile kama yeye.
We kama shangazi, kwa tabia zile za Salama huwa unajisikiaje ukiona na tabia zile? Unajua ndio mtu ana tabia mbaya lakini ni ndugu tayari.
Yule pale ananiboa sana. Tena vibaya sana. Alafu ananiwekea sifa mbaya. Mimi kama vile nilivyomfuata mke mwenzie kule. Nimeenda nimetukanwa, nimechambwa mpaka aibu mtaani. Uso wangu unauangalia wapi?
Kwa shida.
Ilikopo shida sana. Hata kwa kupita naona aibu, naangalia chini. Mwanaa yule ana kazi ya kubeba wanaume za watu. Na yule mama malaya. Naonekana na mimi malaya kama vile mwanangu. Kumbe umalaya alianza kwa mama yake, labda akajifunza labda mama yake alivyokuwa vile.
Lakini shangazi, kuna sehemu moja tukirudi nyuma tunaona wewe kama ndio uliyekuwa unatetea uovu. Kwa nini? Kwa sababu ulituambia Salama kwanza ni mtoto mdogo, hapa akaja kumsaidia huyu mume wake, huyu mama kashazeeka, inatakiwa atulie, mtoto mdogo amsaidie kulea. Sasa leo tena unageuka, kipindi kile ukasema awe ameolewa kabisa, amelipiwa mahali. Kwa nini ulikuwa unaficha siri? Kwa nini ulikuwa unaficha ukweli?
Mtangazaji, lazima nifiche siri. Yule si ndugu yangu, mtoto wa kakangu. Lazima nifiche siri, niongope majirani. Huyu aliolewa na ndoa kabisa.
Ndoa siku hizi zimekuwa issue kwamba zimekuwa nani kama sifa fulani hivi kwamba mtu ukisema mwanangu ameolewa kwa ndoa inaonekana kama sifa au ni nini?
Inakuwa ni heshima. Binti akiolewa na ndoa ni heshima. Tofauti ile binti katoka hapa kaenda kukaa na bwana tu, bado anaonekana malaya. Ibidi nitangaze mimi mwanangu kaolewa. Kwa sababu alikuwa malaya mtaani, kila mtu anasema mtoto wa fulani malaya, mtoto wa mama Dere malaya, mtoto wa mama Dere malaya. Kwa hiyo ibidi niongopee kaolewa na ndoa.
Kuna hili swala lingine la kwamba kaka yako alishindwa kuishi na mamake na Salama. Hili swala kwanza lina ukweli kiasi gani mpaka waliamua kuachana?
Mamake alikuwa malaya. Kaka anarudi nyumbani anamkuta hayupo. Anasafiri, anaenda Kongo, anamwachia kila kitu. Akirudi nyumbani hayupo. Na siku nyingine kamfumania, ipo na kijana mdogo mdogo.
Chumbani ndo chanzo cha kuondoka mamake Salama.
Akatoroka.
Akatoroka zake, ibidi aondoke. Makini aibu. Ndio kaolewa zake, si ipo Tanga, si yuko wapi, sitaki kujua hata kokote alipo.
Lakini mna mawasiliano?
Sina mawasiliano naye. Na sitaki kumjua.
Okay. Sawa. Sawa shangazi. Nyinyi mashangazi kwa sababu mmeshakaa umri mrefu, tunajuaga kuna stage zile labda kila watu na kabila lao au kila watu na mila na desturi zao. Kuna zile stage akifikia msichana wao wanamkalisha, wanamuonya dunia inaenda hivi inaenda hivi. Kuna vya ustaarabu hivi, kuna ambavyo sio vya ustaarabu hivi, hapa usivifanye. Nini ambacho nyinyi mlifanya ili kuhakikisha kwamba Salama anakuja kuwa na tabia njema?
Salama nimeshamuonya sana. Kipindi kile anaenda shule, watu wanaongea huko mitaani, nikaa najisikia aibu. Namuita Salama, namtafutia bibi, namtafutia wabibi wazee, wanamsema Salama. Lakini Salama alikuwa sikii. Alivyomaliza form 4 tu yani, kama mbuzi kafunguliwa kamba. Klabu naye mtu kama hivyo unamfanyaje? Kapata bwana, nimepata bwana, anaishi kwa bwana sehemu fulani. Nikamwambia haya mwanangu, nashukuru. Watu wakasema yule kaolewa kweli? Nikasema ndio kaolewa, ibidi nitangaze. Mwanangu jamani ameolewa.
Ndoa.
Kwa ndoa kabisa. Kumbe alikuwa hajaolewa. Naongea uongo. Dakika sifuri karudi anaumwa. Ana pembe. Kaenda kakopa hela ndo kuanza kumtibia mpaka kupona. Hajakaa vizuri ndo kapata bwana mwingine tena. Kwa hiyo kazi yake kuiba meza watu kama mama yake. Maka umalaka risi.
Oh, unaona unamchukia mama yake, unachuki binafsi na mama yake Salama.
Yaani kwa kifupi sasa hivi simpendi mamake Salama wala Salama simpendi. Maka mimi nimemfukuza nyumbani kwangu asije. Asimuhitaji.
Unafikiri maendeleo ya sayansi na teknolojia ya utandawazi huu kidogo labda unakuja kumomonyoa maadili kwenye jamii yetu? Unaona kama wasichana wanachangamka changamka sana, hawafuati zile heshima labda mlizokuwa nazo nyinyi kipindi mnakuwa.
Zamani kulikuwa hamna mtoto anaangalia simu kubwa, hata simu kidogo kenyewe kupiga ni shida, hujui upige namba wapi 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 hujui. Lakini simu kubwa mtoto mdogo tayari kashajua, anaangalia kwenye Facebook, internet, tayari mtoto kashajua. Kule kuna mambo machafu. Lazima aone na yeye anatamani akiona vile. Ndio simu kubwa zimeshamharibu tayari.
Tunajipanga vipi kuhakikisha kwamba watoto wetu sasa tunazuia basi huu mmomonyoko wa maadili usiendelee sana, kwa sababu ukiendelea manake itakuwa ni kizazi, hawa sasa ni wazazi wa kesho na ni baadaye watakuja kuwa labda ni wazee wa kesho, manake inafikia kipindi fulani sasa sio vijana tena, ni wazee ambao labda ni bibi na babu, alafu unakuta bibi na babu ndo vijana ambao walikuwa machachari kweli kweli. Kutakuwa na ustaarabu, tutakuwa na jamii yenye ustaarabu kweli tusipojipanga. Labda tunajiandaa vipi sasa kuhakikisha tunakabiliana na hili janga la mmomonyoko wa maadili?
Ni kuongea na watoto zetu kama watasikia wasikie, ndio simu kubwa zimeshaletwa tayari. Mimi ningekuwa rais, hizi simu kubwa zote ningezifungia.
Lakini zina faida, watu wanafanyia biashara.
Ndio watu wanafanyia biashara wanapata hela. Maana unakuta mtu anaangalia kwenye simu, anakuta mtu anafanya mapenzi kwenye simu, anarusha.
Labda wangedhibiti hivyo, kwa sababu kuna bado vingine ambavyo vina faida. Mtu anauza nguo bwana, anauza nguo mtandaoni, anafanya delivery, anauza mafuta, nauza kitu fulani, labda nauza viwanja. Watu wanafanya biashara siku hizi, yani biashara zimeingia kwenye mitandao. Tukizuia kabisa, si bado tutashusha uchumi hapo.
Nahisi vile vipengele akikamatwa mtu kwenye simu kubwa, labda amedownload kitu chake, amefanya mambo ya ajabu, huyo mtu afuatiliwe akamatwe.
Ah, vile vitu visivyo na maadili.
Visivyokuwa na maadili. Na ukienda magesti sasa hivi wamefunga kamera. Zile kamera wakiziona unakuta unafanya mapenzi hujui kama juu kuna kamera. Baadaye wakichukua kamera zao vile vitu wanavirusha kwenye internet, tayari umeshaanza kuona, mtoto kaja kaona. Kwa hiyo vitu kama vile, mimi kama rais, mimi namuomba Mama Samia afungie vitu kama hivyo hapo.
Hivyo vitu watu wanajitahidi, wenye mamlaka wanajitahidi kufungia hasa hizo unazosema labda pono hizo wanazifungia, hizi XX wanafungia, wanadhibiti kabisa kwamba maudhui yenye tabia mbaya, yenye sifa mbaya yote yanadhibitiwa, lakini bado watu wanatumia namna wenyewe, wanasema wenyewe wanatumia sijui vitu ambavyo labda vina block internet ya Tanzania kuhakikisha wanaona vyovyote wanavyovitaka. Sawa, hilo sio muhimu sana. Muhimu kwa sasa nafikiria vipi kuhusu zile elimu zetu za zamani za unyago na watoto wa kiume nao walikuwa wanapelekwa jando. Jando na unyago. Unaona labda kuna umuhimu zile elimu zikarudishwa, watoto wao wanapelekwa.
Mimi nilikuwa naomba bora zingerudi zile za zamani zile za unyago, mtu unakuwa unachezwa, unaambiwa mawili matatu. Kwa hiyo kidogo zamani kidogo ilikuwa afadhali. Sasa hivi ukisikia mtu kafanya kitchen party, ujue vyombo anataka. Hajafundwa ndani wala chochote, anataka vyombo. Sasa hivi hakuna kufundwa wala kufanya nini. Hata hizi ngoma zinazochezwa hizi tofauti na zamani.
Siku hizi mtu anacheza anataka alipiziwe yeye mchango wake aliotoaga.
Oh, ni birthday nyingi sasa hivi. Wewe mtangazaji.
Mtu anazaliwa mpaka mara mbili kwa mwaka.
Mtu na miaka 20 tunaweka birthday. Kajili urudishiwe vitu vyako ulivyotoa kwa wenzako. Una shughuli ya kufanya.
Na siku hizi hata birthday sasa haziwi kwa zile lengo kabisa la kwamba nasherehekea tarehe ya kuzaliwa. Sasa nasherehekea nipate vitu fulani.
Nipate vitu.
Shughuli huku Swahilini ndo zenyewe mama, unaonaga vipi kwenye upande wa shughuli? Zipo sawa au kuna sehemu fulani kuna mapungufu? Shughuli zile mara hiki leo, mara leo birthday, mara leo sijui beseni, mara leo nini?
Hizi shughuli za mtaani kwa sababu waletewe vitu. Mama Samia kajitahidi, mama yetu Mama Samia. Vigodoro sasa hivi sio vingi.
Okay.
Zamani vilikuwa vigodoro kidogo tu birthday kigodoro kinaletwa. Lakini vigodoro sasa hivi vimepungua. Zamani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kigodoro pale, kigodoro pale, kigodoro pale. Sasa hivi vigodoro vimepungua.
Unafikiri vigodoro vinapoza labda kuna hasara fulani inapatikana kutokana na vigodoro?
Vigodoro vina hasara kubwa. Kwa sababu pale unavaa dela, chupi uvai. Kwa sababu tako litingisike.
Wanafanya hivyo mabinti.
Mabinti wengi wanafanya hivyo. Matokeo yake mimba za utotoni.
Ndio.
Form 2 mtu ana mimba, unashangaa anaenda kuzaaje leba.
Wanaruhusiwa nao kwenda kwenye vigodoro?
Watoto wadogo sasa hivi wanaenda kwenye vigodoro, walikuwa wanaenda kwenye vigodoro.
Wanatoroka.
Wanatoroka ndani. Wanatoroka ndani, kashatoroka kapita mlango wa nyuma, utamuona.
Kashakimbia.
Kashakimbia. Kaenda kuuliza ipo kwenye kigodoro. Miaka ya nyuma kulikuwa hamna kigodoro. Lakini kidogo sasa hivi rais, mama yetu Mama Samia, vigodoro sasa hivi kapumzika, hamna vigodoro. Sasa hivi birthday utasikia birthday labda ukumbini, ujue mtu anataka kutunzwa hivyo.
Okay. Unazilinganisha labda hizi kitchen party na unyago kwa kiasi gani? Kwamba zinalingana na ile elimu ya kupeana unyago kwamba labda binti ukienda labda kwa mmeo kafanya hivi kafanya hivi, na hizi kitchen party za sasa hivi unazilinganishaje? Kidogo zinafanana au labda zimekuwa na usasa zaidi, utandawazi zaidi?
Sasa hivi wanataka vyombo. Zamani unakaa ndani, lizi ya kumpokea mumeo, usipige kelele. Binti katoka kuolewa leo tu, mume kachelewa karudi saa 7 za usiku anaanza kutukana. Lakini zamani sisi tulivyowekwa ndani, tukafanywa kitchen party tukaolewa. Mwanaume kurudi saa 8 za usiku ibidi kwanza karibu unamfungulia mlango, aingie ndani, akaoge, umwekee chakula ale, ndio muulize kistaarabu mpo kitandani, mume wangu mbona umechelewa? Lakini sasa hivi mtu kafanya kitchen party juzi tu, lakini unamkuta anabwata mlangoni. Majirani wote wajue.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi wewe?
Ulikuwa kwa malaya zako.
Ndo manake.
Watoto wa kike hawatuamini sana wanaume.
Watu wa kike watuamini wanaume. Si kama hivi mwanangu. Kaenda kwa bwana kaishi, kumbe mume wa mtu, yule mama kamloga. Nimehangaika mashariki na magharibi kapona. Haya, mume wa kwanza huye, mume wa pili na yeye hivyo hivyo. Kapona. Aendelee kukaa kwangu tena. Mimi sasa hivi hata kija kwangu simtaki. Akatafuta kwa
Lakini mwenyewe anaonekana anakupenda sana shangazi yako.
mimi simpendi. Unaweza kukaa kwa mtu usiompenda mtangazaji? Tusije tukakiana simu bure.
Ni ngumu sana kuishi na mtu usiyempenda.
Anafanya vituko ndani, kaenda bafuni na kanga moja. Tena akimuona mjomba wake kaka sebleni pale, ndo anapita na kikanga chepesi, matako yanatingishika. Mimi mwanzo nishachoka, nishakuwa mzee hapa nilipo. Bado binti mdogo. Hajamdanganya.
Na hicho ndo naona hatari kwa sababu tayari umeshasikia sifa zake, unajua kabisa na mimi humu ndani siku yote ile kitatokea cha kutokea.
Ndo aibu, bora ni mfukuze sasa hivi mapema kabla aibu haijatokea.
Nikikupa nafasi hapa labda umuonye Salama huko ndiko anakwenda kwa mama yake, labda tabia zipi aziache, tabia zipi awe nazo, aishi vipi na jamii.
Yaani Salama nakwambia kabisa. Uko unapoenda kwa mama yako, uwe mstaarabu, uwe na hekima. Ukiwa na heshima utapata mume ambaye aliyokuwa sahihi.
Lakini ukijifanya wewe leo upo na mwanaume huyu, kesho upo na mwanaume ule, kesho upo na mwanaume ule, watakuweka mapembe mpaka miguuni, mpaka miguu ya kwato watakuweka. Kwa sababu yule ambao uliomkuta ndani lazima alilie na Mungu. Kwa hiyo atakuweka miguu.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.